Ndani kuna utulivu, hakuna vurugu.
Upo utulivu mkubwa.
Upo utulivu mkubwa. Jambo zuri. Tokea unywe dawa hadi leo, ni siku ambazo umetumia kwa ufanisi dawa yetu ni siku ngapi?
Ni siku zote ambao toka nimeanza nimetumia ni siku 10, leo ndo siku ya 11 ambayo nimekunywa ya maji ya 12 asubuhi, ile ya saa 1, ya saa 2, ya saa 3 ndio nikatoka kuja huku.
Ni siku ngapi hadi leo? Leo ni siku ya 11. Siku 11 unaniambiaje ndani ya siku 11?
Ndani ya siku 11 nimeimarika kiasi kikubwa, ila changamoto ambayo bado inaleta shida ni hichi kifua, kama hakijakaa vizuri sana.
Kiimarika nini na nini kimeimarika?
Yaani kimeimarika kuhusu swala la nguvu, masuala ya kichwa kugonga haipo hiyo, swala la wakati mwingine viungo kuleta shida, hilo nalo limepotea kiasi kikubwa.
Okay.
Swala la mwili kuchoka choka hivi nako pia
Imepotea.
yeah.
Tuchukulie kwa mfano tu kwa jumla tuseme, ili tupate asilimia.
Ndio, ndio,
Ni asilimia ngapi unaona zimeondoka? Asilimia ngapi unaona zipo?
naweza nikasema 80%
Imeondoka.
ya
Imebakia asilimia 20.
20 ndio inaonekana, kwa sababu kuna wakati naweza nikajikuta kama kizunguzungu kinakuja, lakini hakinisumbui kama ile ilivyokuwa awali.
20.
Awali nilikuwa naweza nikakaa nikiinuka, au kwa mfano nimelala kwenye kiti au yaani ninapoinuka sitaki kuinuka moja kwa moja, niinuke pale nilipokuwa nimelala nikae kwanza, alafu ndio niinuke niende nikafanya ninachotaka kufanya.
Unatakiwa uanze.
Lakini kwa sasa hivi hiyo hali nayo
Haipo. Okay. Kuhusu kifua,
ndio,
ningekushauri ufanye vitu viwili.
ndio,
Kitu cha kwanza, ungekuwa unakunywa juisi ya karoti. Unasaga karoti, juisi yake unakunywa. Kama uwezo upo unakunywa hata mara 3 kwa siku.
ndio,
Hiyo ya kwanza ambayo itasafisha mapafu.
ndio,
Lakini ya pili, hata chumbani, barazani au nje unaweza ukatengeneza kibustani kidogo. Kama hii meza yangu naikata mara 3. Kibustani kidogo sana.
ndio.
Unaotesha ulezi. Ulezi ule unapoota kidogo ile isizidi siku 3, unachuma ile, alafu unakosha vizuri, una blender, unakunywa. Ile inasafisha mapafu. Mapafu yatafanya kazi yake kwa ufanisi. Hayatakusumbua. Yaani utapumua vizuri, na kama kuna bakteria
Ndio.
wataondoka.
Naweza nikavifanya vyote kwa pamoja, kwamba nifanye hiyo ya juisi ya karoti na hii ya ulezi
Yote inawezekana, ni wewe tu mapenzi yako. Ulezi isizidi siku 3.
unapopanda.
Ukipanda leo siku ya 3 unachuma. Inatoa ile green, ile ni green tu imepungua kwenye mwili, ndio hiyo hali inatokea.
Sawa.
Tumepata nasara ni sawa sawa kama ndio umeanza kuambukizwa leo. Sasa leo Jumatatu,
Ndio,
mimi ningekushauri
ndio,
Alhamisi kama una nafasi ungekuja hapa tukakupiga chai tukaflash ukapata negative hiyo siku ya Alhamisi asubuhi.
ndio. Alhamisi, yani leo Jumanne, Jumatano na Alhamisi.
So tunatarajia chai kuisha kitu kama Jumamosi hivi au Jumapili. Tutakuwa tuko nayo mpaka labda mwezi wa 10, 11. Sasa at least kwa sababu uko wiki yani, sasa kama vile ndo unaanza kupata maambukizi. Kwa hiyo ukipiga chai itaflash, utakuwa uko pure.
Aha.
Kwa hiyo tizama nafasi yako kati ya hizi siku.
Sawa.
Lakini unatakiwa kufika hapa saa 1:30.
Ifike asubuhi saa 1:30.
Yaani saa 1:30 ndo unapumzika kwa niaba, unampa mheshimiwa hapo taarifa, bwana, nimeambiwa na Msigwa nje ninywe chai.
Sawa. Niangalie muda wangu wa kuanza safari.
Kuanza safari. Yaani wewe umeshapumzika hapa saa 1:30.
Hata ikiwa saa 1.
Si una simu ya kupiga picha?
Ndio.
Piga picha hichi kipimo cha leo.